Unajua ukomo
Mm.
haya ni makubaliano kati ya nchi na nchi, ni makubaliano makubwa kabisa.
Mm.
Sasa ukomo utapatikana katika miradi yenyewe.
Mm.
Kwa mfano, tujalie, sina hakika, tujalie kwamba mimi nitawekeza yale makreni makubwa yale yanaitwa ship to shore gantry crane, CSSGN.
Mm. Mm. Mm.
Lile moja linakwenda shilingi milioni 40 moja tu.
Mm.
Sasa ukinunua zile 10 umewekeza hela nyingi sana, pesa zako zitarudi katika miaka mingapi? Tujalie zitarudi katika miaka 15.
Mm.
Sasa ukiweka katika mkataba huu wa nchi kwa nchi miaka 10, maana yake ni kwamba yule atakuwa hajarudisha pesa zake.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu katika ile mikataba ya chini, huko ndio kutakuwa na ukomo. Huku juu tunaweza kwenda kwa namna hii, lakini vile vile mimi nafikiri kwamba kwa sababu watu wamelipigia kelele jambo hili, si tatizo kubwa sana kuweka ukomo.
Mm.
Unaweza kuweka basi miaka 25, 30 basi, halafu watu wakafurahi kwamba ukomo umewekwa, inakuwa ni superficial.
Mm.
Lakini tunaweza kusema tumeweka ukomo basi, mmefurahi, ukomo umewekwa miaka 30, mtafurahi sasa miaka 30, maybe watafurahi watu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nafikiri muhimu ni ile mikataba ya chini iwe mikataba ambayo inatekelezeka, lakini vile vile kuwe na upimaji kwamba bana, wewe KPI zako, KPI ni Key Performance Indicators, utafanya hiki na hiki na hiki kwa kila miaka 4. Tukae chini tuangalie, umefanya bana, sawa, umefanya vizuri, kwa hiyo tunaongeza miaka mingine minne minne minne.
Mm.
Kwa hiyo ile mikataba ya chini ndiyo ambayo inaweza kuwa na ukomo, lakini mkataba huu wa nchi kwa nchi si lazima uwe na ukomo. Na kwa kweli ukitazama mikataba ya namna hii katika nchi nyingine ndivyo inavyokuwa. Tatizo ni hilo kwamba sisi wengi si watu wenye uzoefu, kwa hiyo tunasoa komentari zetu tu bila kuangalia wenzetu wanafanya nini, na sisi watu wa kawaida tunawasikiliza watu wao na tunaamini kwamba wanafanya sawa sawa, na kweli si sawa sawa.
Mm. Mm.
Mama Yuko Kazini.